Mtazamaji wa Faida Online TV, leo tuko katika mtaa wa Kagera B ambapo tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Yanga kuelekea dabi ya Kariakoo kesho tarehe 5 Novemba. Na hapa kama unavyoona tuko na mashabiki wa Yanga ambao wana vibe kuelekea kesho. Bana, kwanza mambo vipi?
Mambo poa.
Fresh kabisa.
Fresh, sijui wewe.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sofia Rashid Abdalla, ni mshabiki wa Yanga.
Okay, tuambie kwanza maoni yako kuelekea dabi ya kesho ya Simba na Yanga.
Simba kesho lazima apigwe 3-0. Kwa sababu Simba hawana kikosi cha kututisha sisi wana Yanga. Simba hatumuogopi kocha, hatuogopi wachezaji. Kwanza hawana wachezaji wa kututishia sisi. Simba kesho lazima afungwe 3. Maana wao wamezoea kuja na matokeo uwanjani, ila sisi hatuogopi. Simba kesho wanafungwa tu.
Okay, matokeo kwa maana mechi mbili, ngao ya jamii lakini pia mechi ya ligi ambayo imepita msimu umepita, Yanga amepoteza kwa Simba. Hii jeuri inakupa wapi?
Hii jeuri inanipa kwa sababu nina wachezaji wazuri, kina Aziz Ki, kina Nzengeli tunao, kina Pacome tunao.
Naitwa Mohamed Rashid Saidi Chipete.
Tuambie kuelekea dabi ya kesho Simba na Yanga, kwanza unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha.
Na matokeo yako pengine unatarajia nini kesho?
Mimi tarajio yangu mimi kushinda kama kawaida.
Ni kitu gani ambacho kinakupa wewe kinakupa imani kwamba kesho unampiga Yanga?
Sababu kesho na kikosi, mimi na kikosi bora. Ndio maana nakuta hata viongozi wangu mimi hawapendi kuongea. Najua si Yanga sio songeaji sana. Ila utasikia upande wa pili wao wanakuja na matokeo uwanjani. Kwa sababu kitu kimoja, sisi Yanga tulio kwa wengi tuna ufahamu wa kuelewa soka linavyokwenda. Alafu sisi tuna soka la kisasa. Wenzetu mpaka sasa hivi bado kuna vitu wanavyotafuta.
Kwa hiyo Simba kesho anakufa ngapi?
Kesho Simba. Sisi kwetu tunakwenda tutongodachi afu jina tu.
3. Sawa, nikushukuru sana. Bro, kwa majina unaitwa nani?
Mohamed Yusufu Jimbo.
Okay, tuambie kuelekea dabi ya kesho ya Simba na Yanga. Kwanza kwa experience yako, mchezo wa kesho utakuwaje?
Mchezo wa kesho utakuwa mzuri, tutapiga soka safi. Kwa sababu sisi ni watu ambao tumejaliwa kupiga soka safi. Kwa hiyo nataka tumuonyeshe rais wetu Samia Suluhu, tunataka tumpigie soka safi kwa sababu uwanja sasa tutengenezea, na ule uwanja ilikuwa zawadi yetu sisi watu wa Yanga. Kwa sababu Simba ule sio uwanja wake, manake amepewa mechi ya kwanza, zindua uwanja, kuna kilichofanyika. Si mechi ya kwanza tumezindua, tumempiga Azam magoli safi. Kwa hiyo mechi hii ndo tunazindua rasmi na uwanja wa Taifa.
Mechi mbili za mwisho za Simba na Yanga umeonekana umepigwa.
Sasa nikwambie, Simba miaka yote inavyokuwa na mgogoro mzito, Simba kutaka kumwagika, sisi tunawakosha kwa kuja kwetu sisi ambao ni Yanga watufunge ili wajue basi tupo. Ule mgogoro ulikuwa mzito kumfukuza mwenyekiti wao, unajua eh? Kwa mwenyekiti alionekana kumbe hapa bana anataka kufukuzwa, tukasema bana tuwaachie, tukawaachia ili wapitishe vizuri uchaguzi wao, na ndio wamepitisha vizuri uchaguzi wao. Hii hakuna uchaguzi mbele wala hakuna si kikao cha Simba mbele. Tunakwenda kutafuta pointi. Viongozi wa soka, viongozi wa TFF wauchunge mpira wa kesho. Pasiwepo mtu kuja kwa ajili ya matokeo.
Bana, mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Faida Online TV. Baada ya kuzungumza na mashabiki wa Yanga pale Magomeni kwa maana ya Kagera B, sasa hivi tuko hapa maeneo ya Mkanaredi kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa Simba kuelekea dabi ya kesho ya Kariakoo. Bro, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Juma Lianda.
Misi Juma, tuambie mchezo wa kesho kwanza, maoni yako, unauonaje mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho utakuwa mzuri kwa sababu tunaenda kufanya mazoezi ili tujiweke kwenye nafasi iliyokuwa mzuri.
Kwa nini unasema unaenda kufanya mazoezi kesho?
Kwa sababu tunaweza kucheza nayo ni makopo tu ya kupanga koni. Yaani Robertinho anaenda kupanga koni. Wale unaoona sijui wachezaji sijui nani Nzengeli sijui kufanyaje, takataka tu zile ni koni tu.
Wewe unahisi kabisa kwenye kikosi cha Yanga mchezaji gani ambao pengine unaweza wakimwacha mchezaji wa Simba anaweza akawazuru kwa dakika zozote?
Labda Mkude. Mkude labda ndio mchezaji mzuri na ndio waliomtangaza sana Mkude. Mwingine pale nani? Namba 6 ipo kwetu.
Umuogopi Azizi?
Azizi hamna kitu mle baba.
Okay, tuambie sasa nini ambacho unawaambia mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho, labda pengine nini ambacho unataka uambie wajiamini kwamba kesho mnapata ushindi?
Sana tena wa goli 3-0. 3-0. 3 hizi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bro, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Zuberi Mohamed Zuberi. Msemaji matawi ya Simba mkoa wa Mtwara na kanda ya Kusini.
Msemaji, tuambie kwanza kuelekea mechi ya kesho. Hao wote ambao unawaona hapo wanakusikiliza wewe. Mechi ya kesho kwanza kiufundi unaionaje?
Mechi ya kesho kiufundi utakuwa mpira mzuri sana. Ukiangalia takwimu za Simba Sports Club, lakini vile vile angalia takwimu za Yanga, lakini takwimu za Simba Sports Club ndio zinatubeba zaidi. Kwa maana tangia hii ligi NBC imeanza sisi hatujapoteza, hatujatoa draw na hatujafungwa. Lakini vile vile bado sisi wa moto tumetoka Kwenye quarter final. So bado tuko kwenye quarter final, tukaja kupasha kidogo mazoezi. So bado tuna morali, tuna hali. Na niseme tu kwa wana Simba ambao wananisikiliza, ambao wananitazama Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla kwamba tunakwenda kwenye mchezo wa kesho tukiwa tume relax. Tunakwenda kuchukua, yani kama unavyoona mwembe uani. Mwembe uani yani hauna hasira. Unatikisa, unachukua, unakula.
Na labda pengine sasa ukipewa nafasi ya kuweza kupanga kikosi kesho, labda pengine we kama mshabiki unaweza ukamwanzia nani golini mpaka kule namba 11?
Brother, nikwambie Simba kama Simba huwezi ukapanga kikosi kwa sababu sisi hatuna first 11. Na ndio maana hata mpaka leo Ahmed Ally ashaongea kwamba yule kocha wao Yanga nani jamani? Gamondi asipate shida ya kuichungulia chungulia Simba kwa sababu ameshaanza kuivizia na kwenda kwenye mazoezi anaangalia Simba kwenye kimbinu haisomeki automatically jamani, uongo uongo. Simba atakapocheza na EF ni tofauti atakapocheza na Yanga. Simba atakapocheza na Yanga ni tofauti atakapocheza na Al Hilal, tofauti atakapocheza na Mazembe. Kwa hiyo Gamondi au unaposema kwa mpango kikosi sisi hamna. Yanga walithubutu kufanya kikosi Mapinduzi, wakapigwa na UF, wakakimbizana. Amri kikosi kile cha waganga. Sisi timu yetu ya mpira. Almost nasema washikaji wa Simba mliko kote mnanitazama wa Faida Online lakini na media zingine. Betini kuna goli mbili. Tunaanza na goli mbili tunawapiga.
Nikushukuru sana.
Asante.
Bro, kwa majina unaitwa nani?
Nasibu Mzee Saidi.
Okay, tuambie kwanza kuelekea mechi ya kesho, wewe kama wewe unaionaje mechi ya kesho?
Mechi ya kesho itakuwa ni nzuri kwa sababu wapinzani ni wazuri, sio wabaya, si wabezi, ila kitakachowakuta kesho nadhani watasimulia kwa sababu sisi tunawaheshimu, lakini zile dharau zao wanaokaa wanasema kwamba sisi ni watu wa robo, wakija kwa dharau zao kwamba sisi ni watu wa robo, tutawauliza kwamba sisi ni watu wa robo, wakati sisi tunafika robo, wao wanakuta wamefikia wapi? Hicho ndo watatuambia kesho kwamba tunapokuwa tunafika robo, wao wanakuta wamefika wapi?
Kwa kesho unatuhakikishia ushindi wa goli ngapi?
Kesho nikimisi sana mtani goli mbili. Nimemisi sana goli mbili. Lakini vinginevyo akijichanganya tano za miaka hiyo iliyopita, tano zinamuhusu.
Nikushukuru sana.
Asante sana, asante.
Mtazamaji, au ni mashabiki wa Simba ambao wako hapo maeneo ya Mkanaredi ambao tumetoka kuzungumza nao kwa sasa hivi. Mimi sina la ziada, naitwa Haruni William wa Faida Online TV. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu.